Story ya mwisho nilikuwa na Harmonize. Harmonize. Juzi sikutaka kuiongea, sikutaka kuizungumza kabisa, nikasema ngoja niangalie. Lakini nimekaa nimeangalia, hakijakaa sawa. Harmonize kafanya show Tegeta pale.
Sijasikia bado. Hey.
Ndio maana mimi nasemaga hivi, kuweza kumaintain status ni jambo gumu sana kwa wasanii wetu. Kumaintain kitu kinaitwa status. Harmonize ni msanii ambaye tunamhesabu msanii mkubwa sana. Hem, tuzungumzie labda Harmonize alikosa hela ya matumizi pale, kalipwa shilingi ngapi? Tuzungumze tu labda tuseme Harmonize inawezekana alikosa hela akaona ngoja akafanya show pale. Alilipwa shilingi ngapi? Ukiangalia kile kijisehemu na watu walioingia pale, labda viingilio vyao shilingi ngapi? Milioni 1, 100,000. Tuzungumze tu kweli, kama wewe ndio ungekuwa unaandaa show, ni promoter wa hiyo sehemu ambayo Harmonize alienda kufanya show, wewe ungemlipa Harmonize shilingi ngapi kutokana na aina ya watu walioingia kwenye show yake? Yaani Harmonize unaenda kufanya show sehemu ambazo akina Dogo Rema wale ndio wanatakiwa wafanye. Hivi vitu wanaambiwa, wataambiwa na nani kama sisi tusipozungumza? Level ya Harmonize, how comes unaenda kufanya show Tegeta pale inaitwa sijui sehemu gani, inakuongezea nini? Sisi tunahesabu Harmonize umedrop, umepunguza sifa, credibility ya msanii mkubwa, huwezi kwenda kufanya show pale, inaongeza kitu gani my brother? Yaani ndio maana mimi nilizungumza, tunaweza tukawa tunamreti msanii sehemu kubwa sana, lakini msanii yeye anajireti kwingine kabisa ambapo sisi hatupajui. Harmonize unafanya show pale, labda tuseme Harmonize alikosa hela ya kutumia hiyo siku, tuseme labda alikuwa hana hela ya matumizi, akaona akapiga labda kidogo apate hela pale. Unalipwa shilingi ngapi? Mbona wasanii wetu mnajishushia brandi? Haya, leo aje promoter anataka kukuchukua Harmonize, kakuona ulifanya show pale, kakuona tu ulikuwa unafanya show pale, anakureti vipi? Atakulipa shilingi ngapi? Na alikuona unafanya show kwenye kale kajisehemu kale kapabu kale, so pale ni pabu, hata haijafika level labda hata ya club, hiyo ni pabu. Kakuona unafanya show kwenye ile pub, atakureti shilingi ngapi? Ndio maana wasanii wetu mnajishusha wenyewe, mnashindwa kubadilisha maisha yenu wenyewe kwa sababu ya nyinyi mnavyojireti. Sikuwahi kuwaza hata siku moja nitakuja kuongea kitu ambacho kinamvunjia heshima msanii kama leo. Harmonize, umefanya kitu cha kitoto sana. Umefanya show ambayo Dogo Rema yule wa Doto Magari ndio perform pale. Hata Ibra yule alikuwa msanii wako hawezi kuperform pale. Nakueleza ukweli my brother. Status yako, brand yako, ukubwa wako. Tunazungumza leo Harmonize, tunaanza kumtaja aanze kwenda kufanya show London, Marekani, Paris, wapi, sehemu ambazo zina hadhi kwa brand yako. Leo unaenda kuonekana unafanya show Tegeta pale kwenye ile pub. Maana yake ni kwamba hata promoter akija, kama alikuwa kakureti milioni 50, kakuona unafanya show pale, atakurejea milioni 7. Yaani ingekuwa labda ni special appearance show na umeitangaza, huwezi kuniambia mimi Harmonize pale umelipwa zaidi ya milioni 10. Haiwezekani. Milioni 10 hiyo unayolipa milioni 10, kaingizaje hela pale? Kaingizaje hela? Labda hao watu wamelipia kiingilio shilingi ngapi ili tumlipe Harmonize milioni 10? Manake hata thamani ya hiyo show ni chini ya milioni 10. Je, Harmonize ndio level yako? Je, tuseme Harmonize umepigika kiasi hicho my brother, unaanza kufanya show zile? Thamani ile brand yako iko wapi? Thamani yako ya Harmonize umeitoa wapi? Umeipeleka wapi? Ni ngumu kupewa show kubwa kwa sababu nyie mnajireti padogo sana, mjui thamani yenu, mnashindwa kujua thamani yenu, mnakimbilia labda hizi hela hizi milioni 5 milioni ngapi ambazo ukiwa mvumilivu, ukiwa na msimamo zitakupa mahela makubwa. Leo tunamzungumzia Diamond mfano, na Harmonize ni msanii ambaye tulikuwa tunamreti, huyu jamaa level moja, yani anakuja kama Diamond. Haya, lini umemwona Diamond anafanya hizo show? Yani kuna level, ukiwa level ya Harmonize A list, utakiwa kufanya vitu kama hivi my brother. Komaa tu, mwambie bwana, at least nikienda kufanya show kuwe na kitu fulani. Ukienda kufanya show hata uwanjani, hata washawishi wahamishe hata location, Kuna thamani na kuongezea. Hata kama mtu kakulipa milioni 50, eneo tu kukanyaga pale tayari watu wamekushusha heshima. Hata kama amekupa milioni 100, kukanyaga tu pale umejishushia heshima yako, brand yako. Ndio maana nasema ku maintain status sio kitu rahisi. Msanii hawezi kukaa miezi 2 au miezi 6 hajafanya show kwa ajili ya kulinda brand yake kweli? Hizi show za chaka tu chaka kwa level ya Harmonize, show kama ile level yako Harmonize. Mimi nimeshangaa kiukweli, sikutaka kuizungumza, lakini nimeona ai, ngoja tuzungumze, kwa sababu tusipozungumza wataambiwa na nani hao wasanii wetu? Yaani hata huyo jamaa aliyokuita kakuchukuliaje my brother? Hata kama ingekuwa ni kiwanja chako wewe unataka kuzindua, ungeenda kama special appearance ya Harmonize kaja katokea, mmeshow love tu, oi, watu wapige kelele basi. Special appearance sio shida. Msanii ukisha kuwa mkubwa, show za club unapiga marufuku. Sasa hizi bado tunarudi nyuma, yaani Harmonize umefika namba 10, umefika stage ya 10 my brother, umerudi mpaka 4. Tulishasahau hivi vitu, tulishasahau kwa wasanii hawa. Kwa nini hata mtu anayekuita pale na kuvunjia heshima hivyo kakulipa shingapi? Hata kulipa shingapi pale my brother? Tunashindwa kupata hadhi kubwa level ya kina Diamond kwa sababu ya nyie mnajishusha. Tunashindwa kuwapata wasanii wakubwa kwa sababu ya nyie mnajishusha. Anyway bwana, nisiongee sana kiukweli, vitu vinachosha kiukweli. Kiukweli yani. Mmeshow love tu, oi, watu wapige kelele basi. Special appearance sio shida. Msanii ukisha kuwa mkubwa, show za club unapiga marufuku. Sasa hizi bado tunarudi nyuma, yani Harmonize umefika namba 10, umefika stage ya 10 my brother, umerudi mpaka 4. Tulishasahau hivi vitu, tulishasahau kwa wasanii hawa. Kwa nini hata mtu anayekuita pale na kuvunjia heshima hivyo kakulipa shingapi? Hata kulipa shingapi pale my brother? Tunashindwa kupata hadhi kubwa level ya kina Diamond kwa sababu ya nyie mnajishusha. Tunashindwa kuwapata wasanii wakubwa kwa sababu ya nyie mnajishusha. Anyway bwana, nisiongee sana kiukweli, vitu vinachosha kiukweli. Kiukweli yani. Mmeshow love tu, oi, watu wapige kelele basi. Special appearance sio shida. Msanii ukisha kuwa mkubwa, show za club unapiga marufuku. Sasa hizi bado tunarudi nyuma, yani Harmonize umefika namba 10, umefika stage ya 10 my brother, umerudi mpaka 4. Tulishasahau hivi vitu, tulishasahau kwa wasanii hawa. Kwa nini hata mtu anayekuita pale na kuvunjia heshima hivyo kakulipa shingapi? Hata kulipa shingapi pale my brother? Tunashindwa kupata hadhi kubwa level ya kina Diamond kwa sababu ya nyie mnajishusha. Tunashindwa kuwapata wasanii wakubwa kwa sababu ya nyie mnajishusha. Anyway bwana, nisiongee sana kiukweli, vitu vinachosha kiukweli. Kiukweli yani. Mimi nafikiri tukutane next time kwenye recap. Mimi naitwa Elman, nyuma ya kamera ni Bang.